Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Harmonize bwana ni kama vile amewamixia kidogo wa Tanzania. Sasa hivi watu hawaelewi kwamba which is which. Tokea Harmonize awe single mambo ya mahusiano sasa hivi yamekuwa yakiwavuruga watu wengi sana kumuhusu yeye, kutokana na kwamba haijafahamika kwamba it's officially kwamba nani ndiye mtu ambaye ana date sasa hivi na Harmonize, kutokana na kwamba ukiangalia bwana fasta fasta tu unaona kabisa kwamba ni dhahiri shahiri kwamba Konde bwana yuko katika dilema. Yuko katika dilema, it means kwamba yani yupo katika wakati mgumu kidogo labda kufanya maamuzi kuwa na nani, kwa sababu kama unakumbuka vizuri siku chache tu zilizopita hapa Tanzania alikuja mwanadada kutokea pande za Kigali, Rwanda, ambaye anafahamika kwa jina la Yolo the King, Yolo the Queen, ambaye kwa muda mrefu sana tulikuwa tunajua kwamba ni mtu ambaye Harmonize anamkubali na nini na vitu vingine kama hivyo, na tulivyomwona mwanadada yule alivyokuja hapa Tanzania, basi moja kwa moja tukawa tumeshaelewa kwamba Yolo the Queen ndiye bebe mpya wa Harmonize na ndiye ambaye yupo katika mahusiano naye na ndiye huyo huyo Yolo the Queen ambaye Harmonize alikuwa anamnyemelea kwa muda mrefu sana. Sasa alivyokuja akakaa siku kadhaa ndani akaondoka, kipindi kile ambapo alikuwa anamtupia madongo Kajala. Lakini baada ya hapo ni kwamba hivi karibuni sasa tumemwona tena Harmonize akiwa yuko na wasichana wawili tofauti kwa nyakati tofauti tofauti, kitu ambacho sasa kimefanya wabongo wengi sana sasa hivi wanafikiria hili swala mara mbili kwamba okay, hapa Harmonize anataka kutueleza nini wa Tanzania kuhusiana na the way ambavyo situation ya mahusiano yake ilivyo, kwa sababu bwana, ukiangalia tu utaona kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba Harmonize bwana ameonekana akiwa yuko tokea usiku wa jana katika party yake ile ya remix party, ambayo ni party ambayo ameiandaa kwa ajili ya kusherehekea uzinduzi au release ya ngoma yake mpya kabisa ya Single Again remix ambayo amefanya na Mnigeria ambaye anafahamika kwa jina la Ruger. Umeona? Sasa katika hii release party ni kwamba Harmonize bwana amekuja ameonekana tena akiwa Harmonize ameonekana bwana akiwa tena na issue nyingine ambayo imekuwa ikiendelea katika maisha yake baada ya kuonekana ameonekana akiwa yuko na Feza, ameonekana akiwa yuko na FEZA KESSY usiku ule tumemwona FEZA KESSY sana katika Insta story yake, lakini asubuhi ya leo tukamwona tena yuko na mwanadada mwingine. Mwanadada huyo si mwingine bali ni RUSHAYNA. RUSHAYNA ni yule ex wife wa Haji Manara. Umeona bwana? RUSHAYNA ni ex wife wa Haji Manara. Sasa tumemwona Harmonize tena sasa yuko na RUSHAYNA, kitu ambacho pia kimetufanya tushangae kidogo kuona kwamba imekuwaje Harmonize tena yuko na RUSHAYNA, kwa sababu ukizingatia ni kwamba RUSHAYNA tunafahamu kwamba ni alikuwaga mke wa mtu. Sasa Harmonize amefanya hivi kwa ajili ya kiki au la? Lakini sio hivyo tu, akaja tena akafanya kitu kingine ambacho tena kimewashangaza watu, kwa sababu katika Insta story ya FEZA KESSY ameonekana Harmonize akiwa ameenda kupima virusi vya ukimwi. Yani ameenda kupima virusi Harmonize na RUSHAYNA. Ameenda kupima virusi Harmonize na huyu binti ambaye ni FEZA KESSY. Yani Feza na Harmonize wameenda kupima. Sasa hii issue watu wanajiuliza kwamba bwana imekuwaje tena Feza na Harmonize wameenda kupima. Lakini pia huku upande wa pili tumemwona RUSHAYNA akiwa ameshikana mikono na Harmonize kwenye renji. Na pia kuna video nyingi sana zinazomuonyesha RUSHAYNA akiwa yuko kwenye renji na Harmonize. Vitu ambavyo kiukweli vinatufanya tunajiuliza, watu wengi sana wanajiuliza kwamba nini hasa ambacho kinaendelea. Na mpaka kuna baadhi ya pages zimeanza kujiuliza, zimeanza kupost na kusema kwamba Harmonize anawachanganya kweli kweli wa Tanzania kwamba nini kinachoendelea kati yake yeye na hawa wadada wawili at the same time. Umeona bwana? Sasa ngoja nikuelezee kuhusiana na video ambayo imeonyesha Harmonize akiwa yuko kwenye range na RUSHAYNA. Tumeona hapa kuna comment nyingi tu hapa, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hawa wawili kuonekana wakiwa wako pamoja. Kwa mtu amesema bwana, kiukweli RUSHAYNA ni pisi kali. Kuna mtu amecomment hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wanajua kabisa walikotoka wenyewe, Konde Boy all the best. Kuna mtu amesema bwana, nani kama Konde bwana, Konde anawavuruga kweli hawa watoto hapa town. Kwa mtu anasema bwana, kuna mtu hapa amekuja amecomment anasema kwamba yani unatuchanganya, yupi ni shemeji kati ya Yolo, RUSHAYNA na FEZA KESSY? Umeona? Ndio maana watu hapa wanajiuliza hili swala. Kuna mtu anasema bwana, huyu ndo shemeji yetu Konde, utuweke wazi. Kuna mtu anasema bwana, Manara leo atazimia huko alipo. Kuna mtu anasema bwana, kiukweli, kwa mtu anasema bwana, hii weekend ya leo bwana wameenda sema.
Sema hao watoto kuna kitu wanakitafuta. Haya bwana, so hizo ni comment kuhusiana na video ambayo imesambaa huko mitandaoni ambazo zinamuonyesha RUSHAYNA akiwa yuko na Harmonize. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana Harmonize wakionekana wakiwa na RUSHAYNA, Harmonize akiwa ametoka RUSHAYNA akiwa ametoka Dubai, inaonekana amepokelewa moja kwa moja na Harmonize. Yeah, of course RUSHAYNA bwana alikuwa yuko Dubai siku chache tu zilizopita, lakini alivyorudi tu hapa Tanzania moja kwa moja tunaweza kusema kwamba ametua nyumbani kwa Konde Boy. Sasa watu bwana wanajiuliza kwamba okay, bwana hapa ni nini hasa ambacho kinaendelea kwa huyu bidada bwana, maana tunaona mara ameenda, alikuwa yuko Dubai and then amerudi Tanzania, lakini sasa hivi yuko Tanzania bwana, ghafla tu ameonekana akiwa yuko na Harmonize moja kwa moja. Unaona bwana? So ngoja tucheki comment tena hapa zinazungumzaje kuhusiana na hii issue, kwa sababu ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Kuna mtu anasema bwana, na hii ndio sababu ambayo Manara kwa nini hampendi kabisa Harmonize na kampa na kumpa Diamond kipaumbele pale Jangwani. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana Manara hata wahi kabisa kupatana na Harmonize, na anavyozidi kumsema Konde ndio jamaa anazidi kumuumiza. Kuna mtu bwana, vipi yule Queen Yolo? Jamani, si atuletee tena. Okay. Kwa mtu anasema bwana, huu ni ushamba Makonde, shida anapenda sana kutrend. Kwa hivyo basi abadilike, yashapitwa na wakati haya mambo. Kwa mtu anasema bwana, kwa staili hii ndio maana Manara yupo timu ile nyingine kule. Bwana. Okay. Kuna mtu hapa amecheka sana, amesema kwamba wadada wa Bongo watafika mbinguni wakiwa wamechoka sana. Umeona bwana. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya Harmonize kuonekana akiwa yuko na RUSHAYNA. Kwa hiyo hapa watu walivyoona tu hivi kwamba Harmonize yuko na RUSHAYNA karibu, akawa ameshaelewa kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba hawa wawili bwana kuna jambo linaendelea. Lakini sasa usiku wa jana katika party ya Harmonize ile ya single, ile ya remix party, alionekana Harmonize akiwa yuko na FEZA KESSY. Sasa Harmonize ameenda kupima na Feza wameenda kupima wote virusi, na kupitia Insta story ya FEZA KESSY ameposti pia akiwa yuko na Harmonize wanapima nini? Virusi, wanapima VVU yani. Sasa hapa watu wanadai tena kwamba bwana, sasa inakuwaje hawa watu, ina maana kwamba walilala pamoja ndio maana leo wameamkia kupima, au ndio wana plani hiyo ya, au wana plani ya kulana ndio maana wanapima kwanza kabla ya mambo mengine kutokea. Umeona bwana, kuna mtu hapa anasema, kuna mtu hapa anaitwa Kundowera amekuja ameandika kwamba bwana, huyu dada kila nikitafuta akaunti yake simpati, sijui kwa nini, atakuwa ameniblock. Kuna mtu anasema bwana, Hamo anaupiga mwingi kweli kweli na wadada. Kuna mtu anasema bwana, kwani kwa Kontawa kulikuwa kuna nini tena, alienda kutembea au ni aje? Kuna mtu anasema bwana, ila Konde akifika mbinguni mpatie kabisa. Okay. Kwa sababu bwana Harmonize bwana hapa anatuvuruga, hatuelewi which is which, nani anayedate naye. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa sasa hivi bwana hapa inaonekana kabisa kwamba Harmonize bwana ameamua tu kufanya yake, alafu wabongo wenyewe watatafuta majibu kutokana na kwamba ameonekana yuko karibu na RUSHAYNA, yuko karibu na FEZA KESSY, na hapo hapo pia alishamtambulisha Yolo the Queen kama ndo mpenzi wake. Sasa hatujui nani ndo mpenzi wake sahihi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.